Mabadiliko kidogo unayoyaona au unayoyasikia
Mm.
ni badiliko gani na badiliko gani?
Yaani hii mikono yangu hii vidole vilikuwa havikunji vizuri hivi, vinaniuma na maumivu kama ganzi, afu mkono hauna nguvu.
Mm.
Lakini baada ya kunywa hizi dawa, yani na wiki tu, lakini kidogo mabadiliko nayaona.
Mm.
Hata kushika kikombe nilikuwa siwezi.
Twende taratibu.
Mm.
Dawa za huko ulipokuwa unakula umezila miaka mingapi?
Nimezila miaka miwili miwili.
Miwili.
Eh.
Kabla hujala ulikuwa na changamoto hiyo ya mikono kutokuwa na nguvu, mikono vidole havifungi?
Kabla sijala hizo dawa nilikuwa sina changamoto hiyo.
Mm. Kuna changamoto hiyo.
Mm.
Ulivyoanza kula dawa hiyo ndio ukapata changamoto hizo.
Nimeanza kula dawa kwa sababu ili chanzo kilikuwa sukari.
Mm.
Mpaka nienda kugundulika mimi na tatizo hili, sukari ndio ilikuwa chanzo.
Mm. Mm-hmm.
Baada ya kwenda hospitali na vile nimekonda sana.
Mm.
Ndio nikagundulika tatizo hili.
Mm.
Kwa hata tatizo la ganzi lilianza kabla.
Okay. So, mm.
Ehe. Sasa sijajua ganzi inasababishwa na hili au sukari.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Eh.
Okay.
Mm.
Hello. Habari nzuri bwana, hali yako? Mm. Kutoka Nairobi. Bwana Masawe unasemaje bwana? Wewe niambie tu shida yako ni ipi Masawe? Aha. Kwa nini usitumie WhatsApp ili ukapunguza gharama, alafu baadaye nitakueleza namna ya kutu. Nitumie ujumbe tu WhatsApp, nitafungua nitakujibu. Haya. Kwa sasa hivi muda wa wiki unaanza kukunja mikono na
Oh. Eh. Yaani vidole hivi vilikuwa vinakakamaa kabisa, hata kushika hivi kalamu siwezi. Vinakakama kabisa kama ile gumba hili halitaki hata kushuka chini. Lakini hata nikivisema nivigoshe hivi havigosheki, vinauma. Lakini ndani ya wiki navigosha, vinagosheka. Eh, nikashangaa.
okay.
Eh.
Mm-hmm. Ukashangaa.
Mm.
Haya bwana, naamini ukitumia wiki nyingine
Mm.
utaona mabadiliko makubwa zaidi ya hayo ambayo
Nayaona.
unayaona sasa.
Mm.
Lakini dawa unakunywaje?
Dawa nakunywa asubuhi ile ya chai ile saa 1 asubuhi.
Unakunywa saa ngapi? Mm.
Eh. Halafu na ile ya uji, nachemsha uji ule, ukishaiva nachukua kile kichupa kidogo, najaza mfuto, nachanganya mle.
Mm. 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 Mm.
Nachanganya na
Saa ngapi?
saa 2.
Saa 2.
Eh.
Mm-hmm.
Halafu kuna ile nyingine kama hii hapa nakunywa saa 3.
Mm. Saa 3.
Eh.
Okay.
Naweka vinapima vikombe 2.5, inachemka inabaki 1.5 na kunywa.
Mm. Mm. Mm.
Halafu tena narudia tena saa 9, narudia tena saa 3 usiku.
Mm. Usiku. Mm-hmm. 4A9 unakunywa mara ngapi?
Eh?
4A9 unakunywa mara ngapi? Ile ya uji
49 ya uji nakunywa mara mbili, saa 2 asubuhi na saa 2 ya usiku.
mara 2. Mm. Mm.
Eh.
Maji unakunywa saa ngapi?
Nakunywa saa 1 asubuhi, saa 12.
Unakunywa maji.
12, wakati mwingine saa kumi na mbili na nusu.
Samahani kidogo nimsikie. Hello. Naam.
Nzuri bwana, ungenipa dakika 5 tu au 6 hivi ningekushukuru.
Nakunywa saa 12:30 vile nikiamka tu nakunywa maji. Mengine nakunywa saa 12 jioni, wakati mwingine saa 1, au ya lita lita hayo.
Lita moja moja.
Lita moja moja.
Okay. Nguvu ya chakula ikoje kwako?
Nguvu ya chakula. Chakula nakula kama kawaida.
Kama kawaida. Usingizi unalala vizuri?
Usingizi nalala.
Unalala vizuri. Tofauti ya mikono ambayo ilikuwa haikunjuki, haikunjiki, leo inakunjika. Tofauti ya mikono ni kitu gani kingine ambacho unakiona katika mwili wako kina mabadiliko?
Kitu kingine bado.
Bado.
Hamna.
Aha, ni mikono tu.
Mikono, yaani badiliko la kwanza nimeliona kwenye mikono.
Kwenye mikono. Okay.
Nilikuwa hata siwezi kushika kikombe hivi, nilikuwa siwezi.
Okay. Sawa sawa. Una ushauri wowote ule kwa Msigwa?
Shauri sisi tunazidi kukuombea tu Mungu akuweke.
Aha.
Uendelee kutuponya sisi na kuwaponya wengine.
Aha. Kwa kikubwa ni maombi hayo.
Maombi. Alafu hizi dawa nimesahau kukuuliza. Nakunywa zikiwa za moto au zimepoa?
Ya moto.
Eh?
Ya moto.
Ya moto eh? Na ikizidi kidogo sawa?
Hapana.
Kwa sababu jana hii hapa nimeipika nimeiweka. Sasa na nimeiweka ninasubiria dakika zifikie ile saa 2, saa 3 kamili. Nikapitiwa na usingizi na kuja kushtuka saa 3:25.
Vizuri kuweka alarm kwenye simu ikawa inakukumbusha ule muda wa matumizi ya dawa. Fika tu.
Yaani ni jana tu, lakini siku zote nakunywa kamili. Kishakuwa kamili nakunywa. Kamili nakunywa eh.
Hiyo ni nzuri.
Sasa nimepoza vizuri nimeiweka, sasa nimeegemea hivi usingizi ukanipitia na kuja kushtuka na saa 3:25.
Jitahidi tu kuweka alarm ili ukifika muda ule wa dawa unakunywa dawa, na utaona mabadiliko mengine makubwa zaidi kama utaliheshimu hilo.
Ndio, yaani hapo mimi naheshimu sana kwenye muda.
Muda muhimu.
Muda naheshimu sana.
Muda muhimu.
Sana. Kwa sababu nilikuwa sina gesi nyumbani, lakini nimelia mpaka nimeenda kukopa ili mradi tu.
Time isipotee.
Ehe, kwa sababu ile ya kuwasha moto ile asubuhi inakuwa changamoto. Maana nakumbuka siku ya kwanza nilipata shida, nimeamka saa 11 naanza kuhangaika sasa kukoleza moto. Lakini nilishukuru Mungu nilifaulu, lakini niliona changamoto.
Okay.
Ikabidi nikakope gesi sasa ndo inakuwa kidogo rahisi ili niendane na ule muda. Nachemsha zote naweka afu ndo naangalia masaa na kunywa. Au na yenyewe pia ni
Kama uko nyumbani tu ni vizuri kila wakati ukawa unafanya, usiiweke.
Aha, yaani nachemsha muda huo. Ah, kila itakapofikia ule muda.
Muda unachemsha unakunywa.